Anataka kunibaka, nisaidie mwenyekiti.
Sasa swala la kubaka unakuja unalia hapa. Unanistua bure. Kaa hapa chini. Kaa tusikie. Kaa bana. Ehe.
Shemeji yangu anataka kunibaka mwenyekiti, nisaidie.
Anataka hajakubaka lakini.
Hajanibaka ila anataka kunibaka.
Unataka kumfunge daima ama unataka?
Nataka nimfunge mwenyekiti.
Kumfunga tutamfunga lakini kwa makubaliano mama. Tusikilizane. Mimi kutengeneza kesi kuhusu kumfunga shemeji yako ni rahisi. Lakini uingiemo. Kwanza nirudi nyuma kwenye masuala ya wasanii wa kisasa. Kuna msanii mmoja ameimba ile swala unasema usibane bane sana utazikwa naro. Ulishausikia wimbo?
Sasa unasema nini hicho?
Usikunje kunje sura sana utazeeka. Sasa mimi nishakutaka ukakataa. Leo una kesi nikusaidie. Kubaliana na mimi mambo ya utu uzima, tufanye mambo furaha. Mimi nitaandika nilijambazi sugu.
Sasa mimi sitaki, mimi nataka uniandikie barua nimpeleke mahakamani. Mimi habari zako sitaki.
Una 800,000. Una 800,000 ya kuandika barua. Maana kiurahisi lazima unikubalie, yani ni katendo ka muda mdogo. Usiwe, sikia nikwambie. Usijifanye kuwa juu. Hayo maswala tunamaliza sisi wenye viti humu. Fanya tu mpango mama, ni katendo ka muda mdogo. Sasa unaonaje kama ukitoa 800,000 na hapa ni kakitu kadogo burudani kwa wote alafu yanaishi. Unajua, sikia nikwambie, wenye kiti sisi ndio tunaponea hapo. Ukikosa hela mtoto mzuri kama wewe, chana shemeji yako tutalifunga. Wewe kubaliana na mimi.
Mimi sitaki habari zako. Sitaki kama nilivyo tena kasemi.
Tandika. Mtandika unatukana. Unakuja kunipiga mtama kwangu. Ubujambazi unabongo tebi. Kutoka kupiga mwenyekiti kwake. Wewe kupiga mwenyekiti kwake.